Naam, asante sana kwa wote ambao mnaendelea kubaki na Channel 10 Plus. Karibu sana tuweze kuangaza habari za biashara na uchumi usiku huu wa leo, na tuanzie huko mkoani Iringa. Serikali kupitia Wizara ya Kilimo imetoa matrekta madogo 21 maarufu kama pawatila yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300 kwa mkoa wa Iringa, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kuimarisha na kuboresha shughuli za kilimo. Hatua hiyo inalenga pia kuongeza tija katika uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara, hususan katika maeneo yenye uzalishaji mkubwa. Taarifa zaidi na Clement Sanga.
Mageuzi hayo makubwa yameendelea kushuhudiwa ndani ya siku 100 za utekelezaji wa ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan tangu alipoingia madarakani katika awamu yake ya pili, hali inayoakisi dhamira ya dhati ya serikali yake kuleta mabadiliko chanya na maendeleo ya haraka kwa wananchi. Akikabidhi vifaa hivyo, mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Iringa Peter Akonai ameelezea mgawanyo wa matrekta hayo.
Katika mkoa wa Iringa tumepokea pawatila 21. Kati ya pawatila hizo 21, 17 amepewa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Iringa, tatu amepewa mkurugenzi wa halmashauri ya Kilolo, na pawatila moja amepewa halmashauri ya wilaya Mufindi.
Naye mkuu wa wilaya ya Iringa Benjamin Sitta amesema kuwa vifaa hivyo ni ushahidi wa wazi wa utayari wa serikali ya awamu ya sita katika kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya kilimo nchini.
Hii ni mwendelezo wa mkakati wa Mheshimiwa Rais wa kuongeza thamani na mnyororo wote wa uzalishaji katika sekta yetu ya kilimo. Kwa hiyo mtaona sasa tumepata skimu ya umwagiliaji. Kwa hiyo tuna uhakika wa kilimo cha uhakika, manake sasa tuna maji ya kutosha. Lakini isitoshe tuna ruzuku kwenye mbolea na zana zingine ambazo zinahusika katika kilimo.
Pawatila hizi zitaenda kuleta mapinduzi ya sekta ya kilimo kwenye halmashauri, lakini pia na mkoa wetu na nchi kwa ujumla.
Kushukuru ni kuomba tena kama inavyoelezwa na wahenga.
Na tunashukuru sana kwa mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha wakulima kutuletea hivi vifaa.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kutuona sisi wakulima wa bonde la skimu ya Mrenge. Tunashukuru sana kwa kutoa vifaa hivi, kwa kweli vitatufaa na tutasonga mbele. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Serikali ya awamu ya sita imetoa kiasi cha shilingi bilioni 102 mpaka sasa kugharamia shughuli za kilimo katika skimu nne zinazoongoza kwa kilimo cha mpunga wilayani Iringa. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Naam, tukitoka Iringa tuelekee mkoani Mara. Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi amewataka wananchi wilayani Butiama mkoani Mara kulinda miundombinu ya wawekezaji na kutoiharibu, kwani serikali inanufaika na ukusanyaji wa mapato kwa kiasi kikubwa katika maeneo hayo. Taarifa ya Musa Makali inatujuza zaidi.
Uzinduzi wa kituo cha mafuta hapa wilayani Butiama mkoani Mara, ambapo wawekezaji wamesema mazingira bora ya uwekezaji ambayo yanatengenezwa na serikali yanasaidia kwa kiasi kikubwa kuendelea kuleta maendeleo katika maeneo haya.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sera na mazingira mazuri ya uwekezaji yanayoonyesha sekta binafsi kuendelea kuwekeza, kulipa kodi kwa wakati, kuunda maajira na kuchangia maendeleo ya taifa letu.
Lakini pia Butiama ina vivutio vingi. Tunawashauri na kuwaomba wawekezaji wajitokeze kwa wingi, waje wawekeze kwenye sekta hii ya nishati, lakini waje wawekeze kwenye sekta pia ya madini.
Biashara wengi wameendelea kuja kuwekeza katika nchi yetu kwa sababu mazingira ya biashara na uchumi kwa ujumla yameendelea kuwa bora zaidi. Wajenge uchumi wa nchi yetu na ili tu watu wetu wazidi kuendelea mbele zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Mtambi akizindua kituo hiki amewataka wananchi kuhakikisha wanakuwa sehemu ya ulinzi wa uwekezaji wa miundombinu ambayo inaletwa na wawekezaji katika maeneo yao.
Ni kwa faida pia ya jamii ambayo itakuwa ikipata huduma katika maeneo haya. Kwa hiyo nikutakeni sasa kama wadau wakubwa wa uwekezaji huu na uwekezaji mwingine wowote utakaofanyika katika maeneo yetu, sote kwa pamoja tuhakikishe tunalinda uwekezaji unaokuwa katika maeneo yetu.
Kufunguliwa kwa kituo hiki kwa watumiaji wanapongeza, huku afisa biashara mkoa wa Mara Bwana Gambares Timoteo akiwakaribisha wawekezaji, kwani Mara maeneo bado yapo ya kuwekeza.
Maeneo yapo wazi, maeneo yenye fursa za kuwekeza. Tunahitaji nishati kwa sababu matumizi ya usafiri yamekuwa ni kichocheo kikubwa cha uchumi ndani ya mkoa wetu.
Hivi vijana sasa hivi hapa sisi ndio kipaumbele kulinda miundombinu yetu, sababu tunaona bila miundombinu maisha hayaendi, maisha yanakuwa magumu sana.
Yale mafakara za kuwepo kwa sababu ametusogezea huduma karibu, ina maana ulikuwa tunahangaika kwenda kule 00, kwa sasa hivi ni kupata abiria na kuweka mafuta na kuondoka.
Kutoka hapa wilayani Butiama mkoani Mara, jina langu ni Musa Makari na hii ni Channel 10.
Asante mwanahabari Musa Makari, na ndio tamati ya habari za biashara na uchumi siku hii ya leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Tupate mapumziko mafupi, kisha mlinda mlango wa kisasa Eden Bahati ni wasaa wake wa kuja kuunguruma katika viwanja mbalimbali vya kimichezo.